Bwana Yesu asifiwe. Kizuizi cha kwanza ndio maombi hayo, lakini nasema kwanza afu baadaye tutaingia kwenye maombi. Kizuizi cha kwanza, anayeandika, vunja agano na mtu anayedai kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu ni wangu. Kama unahitaji kuingia kwenye ndoa, namba moja, vunja agano, vunja kiapo cha mtu anayedai kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu ni wa kwangu, huyu ni mtu wangu, huyu ni mtu wangu. Vunja hiyo agano. Natamani kila mtu anielewe, natamani kila mtu anielewe. Vunja agano na mtu ambaye anadai kwenye ulimwengu wa roho, sio kwenye ulimwengu wa mwili. Au ulimwengu wa mwili achana nao. Nazungumzia kwenye ulimwengu wa roho, anayedai kwamba huyu ni mtu wangu, huyu ni wa kwangu. Huyo anaweza kuwa kizuizi cha wewe kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Anadai kwenye ulimwengu wa roho, na unajua ulimwengu wa mwili unamilikiwa na ulimwengu wa roho. Mambo yote unayoyaona yanaanza kwenye ulimwengu wa roho kabla ya kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo vunja agano na mtu anayedai kwenye ulimwengu wa roho kwamba huyu ni wangu. Lakini anaweza siwe mtu tu, anaweza akawa jini pia. Kuna mtu ni jini linadai kwenye ulimwengu wa roho, huyu ni wangu. Na pete aliyovaa nilimvalisha. Kwa vijana wanavaa mapete hawajui tu. Ushauri wangu, vaa pete ya uchumba, pete ya ndoa, basi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haya kwa sababu yametokea mtu mmoja, tena wala sio Mkristo. Kuna siku mmoja sasa alipatwa na kitu gani, anambia niombee. Ile kumwombea akadondoka, akaanza kunguruma kama simba. Katika maombi, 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 baadaye sasa kwamba huyu ana pete na si ndio tulimvalisha, tulimpa. Kumbe aliokota pete beach, ameenda beach. Pete ile akaipenda, akawa anavaa, akawa anaitunza nyumbani kwake. Wakati tunaomba yuko nyumbani kwake, anambia kailete ile pete. Alikuwa hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yuko anaweza kuwa anakudai anadai kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kwa namna gani anaweza kuwa anadai? Inawezekana uliwahi kuwa na uhusiano naye kabla. Kwa namna gani anadai? Inawezekana uliwahi kumwahidi zamani. Inawezekana mliwahi kukubaliana zamani. Lakini mazingira alivyoenda inafika hatua yeye yuko maisha yake ameshafunga ndoa, alafu bado lile neno linakung'ang'ania. Kwenye ulimwengu wa roho anakudai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi napenda kusema shuhuda za kweli. Niliokoka nikiwa Zanzibar, halafu baada ya miaka miwili nikapata mchumba nikiwa Zanzibar. Ule uchumba ulikuwa wa kienyeji, nilimfuata mzee wa kanisa, alikuwa anipeleka kwa mchungaji. Mchungaji akaniita mimi, akaitwa na yule binti kanisani kabisa, vitu vikawekwa. Hebu thibitisha ni kweli unachokisema ni kweli, na binti naye akakubali pale pale. Mchungaji akasema okay, Jumapili itatangazwa rasmi kwamba fulani na fulani ni wachumba. Haikuishia hapo, ikatangazwa, watu wakapiga na kigeregere vizuri sana. Baadaye akaenda kusoma chuo cha ualimu. Baada ya hapo ukapita muda tu mrefu, nikaanza kuwa naota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba tu nifupishe. Yule dada ilifika hatua akaja baadaye kwa hasira akasema, hivi wewe ni mchawi au? Kumbe ndoto ambazo naota zote za kweli. Siku ya kwanza nimeota ndoto, yuko mahali karibu na darasa amekumbatiana na kijana fulani. Kampigia tu simu, nimeota ndoto jana nimekumbatiana na kijana fulani, yukoje yukoje? Nikamwambia alivyokuwa na shati alilovaa. Mimi unajua upendo na nguvu. Namwambia kama story tu za kawaida, lakini baada ya pale nakataa, nasema haiwezekani, kwanza ndoto ishindwe, na ndoto huwa haishindwi. Kama uko hapo wewe unakemea ndoto na utakesha. Pambana na ulichokiona ndani ya ndoto na sio kupambana na kufuta ndoto. Eti hiyo ndoto naifuta, haifutiki. Kama uliona nyoka, wewe sema nachukua upanga wa Mungu, huyo nyoka ndo unapambana naye. Hapo ndo utashinda vita. Wewe sema naifuta ndoto, uliona nyoka. Nakwambia huyo nyoka hajafa bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa naona matukio mengi yakampa hofu yule binti, lakini pia alipofika kule michanganyo ikawa mingi, mpaka naona anazini kabisa. Namwambia Anacheka tu kwa sababu yuko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapomaliza tu chuo yeye mwenyewe ananiambia, bana, kwa kweli mimi sikutaki. Akagairi. Anapogairi ili nisumbua, ili nisumbua, ili nisumbua, kukubaliana ikawa ni mtihani. Kwenye familia yake, mama yake mzazi alimfukuza wiki nzima, kuna hapa unamwacha kijana, yani ikawa mtihani. Ndugu zake wote wako upande wangu, lakini mhusika ndo hataki. Nini kilifanyika baada ya pale? Muda ukapita tu mrefu, nikabadilisha na namba za simu zote kwamba sasa naanza upya. Hapo sasa ndo nikawa niko Dar es Salaam tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye natafuta namba ngeni, ni yeye. Anaomba msamaha, ilikuwa mapepo na mimi, hayo maisha yashapita, endelea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka kusema ni kitu hiki kimoja. Wakati mimi naenda kufunga ndoa na mke wangu, naenda kufunga ndoa, wiki nzima nilikuwa namuona yule dada kwenye ulimwengu wa roho mpaka siku ya kufunga ndoa, kwamba kesho ndo siku yenyewe, mipango yote iko sawa. Kwenye ulimwengu wa roho namuona yule dada, namuona kwenye mazingira ambayo siwezi kuyasema, lakini ni kama yanaonyesha hili agano lilikuwepo. Baada ya kuingia agano lingine la hadharani, sasa sikumuona tena mpaka leo. Nachotaka kukuambia ni nini? Huwa kuna mtu anaweza kuwa anadai kwenye ulimwengu wa roho. Dai lake binafsi nilikuwa nimelishinda kwenye ulimwengu wa roho, lakini lingemtesa yeye na lilimtesa sana. Mpaka kuna siku ananiambia hivyo, linilani. Nikasema sije kukutamkia neno baya hata moja. Sasa nasema haya, huu ni mfano. Wako watu wanateseka, kizuizi chake ni kwamba kuna mtu kwenye ulimwengu wa roho anadai huyu ni wa kwangu. Sasa leo tunaenda kufuta kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kila mtu au jini anayedai kwenye ulimwengu wa roho kwamba mimi ni wa kwake, lakini si kusudi la Mungu, ninafuta hilo agano kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Tutaendelea kwenye maombi, tutaombea kuvunja maagano ya namna hiyo. Wako watu hapa, sisemi mbali hapa, wanadaiwa kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana ulitoka mikoani huko, kuna mtu ulimwahidi zamani za kale, hata kama mlikuwa watoto wadogo, kwamba yani sasa kabisa kabisa tutakuwa mume na mke. Sasa kama unaona hali ile inajirudia, unaona kwenye ulimwengu wa roho, maana yake kuna mtu huyo anadai kwenye ulimwengu wa roho. Anaweza akakusumbua na akakuchelewesha kabisa kuingia kwenye ndoa. Unahitaji sasa kufuta hilo agano kati yako wewe na yeye. Lakini pia wakati mwingine ni majini. Wako watu inawezekana ni siri yao tu, lakini ni wake wa majini mahaba, ni waume wa majini mahaba. Wameshaona hadi ndoto wanavalishwa pete, wanaota wanazini. Yaani dalili za kujua ni rahisi tu. Kuna vitu vinakataa, yaani kuna mahali ukigusa vita yake unaweza kusema dunia nzima imenigeuka, kumbe ni kwa sababu kuna anayekumiliki. Na huyu mbona anataka kuniacha, inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hayo, naomba nisome maandiko haya katika hiyo point alafu niendelee. Ukisoma, tuanze na hii Mathayo 5:34. Mathayo 5:34. Mathayo 5:34, neno la Mungu linasema hivi: lakini mimi nawaambia usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Bwana Yesu mwenyewe anatuambia usiape kabisa, maana yake kuna neno hilo likakushikilia kwa sababu uliapa. Usiape kabisa, ndio Biblia inavyosema. Kwa kuna mwingine, kuna anayemdai kwenye ulimwengu wa roho, yuko mbali sasa hivi unakuta ushamsahau, una maisha yako, lakini anadai kwenye ulimwengu wa roho. Unashangaa unakuwa unaota ndoto, wakati mwingine unamuona mtu kama namfahamu, kama namfahamu, kama yeye, kama sio yeye, lakini anadai kwenye ulimwengu wa roho. Au unasikia kabisa kwamba wewe ni wa kwangu.
Wewe ni wa kwangu, wewe ndio unaomba maombi tena umetoka kufunga, nahitaji mwenzi wa ndoa, alafu na kuna kama mtu kanasema wewe ni wa kwangu. Unaweza ukaanza kuomba na kushukuru Mungu maana umenipa. Kumbe unafundishwa kwamba kuna aliyekushikilia anadai ni wa kwake. Ya unaoyaona pia uwe makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anayekudai kwenye ulimwengu wa roho, anayedai kwamba huyu ni wa kwangu, inawezekana kudai kwake alikabidhiwa. Wako wengine wazazi, unakuta mapema tu bana, kwa kweli binti yangu tamtoa aolewe na kijana wako, haina shida. Kumbe umeshakabidhiwa mapema tu na haujui. Sasa Biblia inasema usiape kabisa. Yesu ndo anasema hilo neno, usiape kabisa. Hajasema usiape tu, usiape kabisa, wala kwa mbingu usiape. Lakini pia hebu tuangalie hii Walawi 17:7. Walawi 17:7. Wako watu wanateswa na majini mahaba, yamewazuia kuingia kwenye ndoa, yamewazuia kabisa. Amejaribu kwa kila hali, anafunga, anaomba, inafika hatu ye hajui, kwa sababu adui naye ukimjua ndo unamshinda. Kama umemjua leo nakwambia unamshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umemjua sasa, Walawi 17:7 kuna kitu maandiko yanasema. 17:7 hii Walawi, Biblia inasema hivi: wala hawatawatoa tena sadaka kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Biblia inasemaje? Majini wanaowafuata wafanye uasherati nao. Majini. Unajua majini kwenye Biblia yameandikwa sehemu chache sana. Mojawapo hii. Nilikuwa naangalia neno majini wameandikwa kama sehemu mbili tu au tatu. Wanaowafuata majini wafanye uasherati nao. Kwa hiyo kuna wengine wanafuatwa na majini kwa ajili ya uasherati, kwa ajili ya maagano ya kipepo. Sasa usishangae umeshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini na nani? Na jini, pepo wachafu wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sioni vizuri, wote ni vijana, si ndio? Kuna wakati naweza kutumia lugha ngumu kidogo kwa sababu wote ni vijana. Hamna mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema haya? Yuko kijana mmoja ananiambia nimeota ndoto na zini, yani najisikia raha. Ndio maana nilikuwa naangalia kuna watoto huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije kuwa ni wewe kwamba kuna ndoto zingine unaota unasikia raha. Yaani unaonyeshwa kwamba ni agano, unaonyeshwa nani anayekumiliki, anayekushikilia ni wa kishetani, ni wa kipepo. Na mwisho wake anaweza hata akakuua yule. Usizani wote mna mtu kafa ndotoni, wengi kafa amesinzia, wengine wanauawa na majini hayo hayo kama hujui. Yaani hakuna undugu kati yako na pepo mchafu na jini. Hakuna urafiki. Yesu alisema kuna patano gani kati ya Beliali? Kuna patano gani kati ya watu wa Mungu na sanamu, yaani shetani na mawakala zake? Hakuna patano, hakuna ungano. Sasa usifurahie, ndio maana nasema kwa sababu naongea na vijana, naomba nitumie hiyo kauli kwa sababu mambo yameshasemwa. Mtu ameota ndoto anasema nimejisikia raha. Raha umeshikiliwa, utakuja kushtuka miaka imeenda sana hata hujui kwa nini imekuwaje. Sasa anayekumiliki kwenye ulimwengu wa roho, leo tunayo siku nzuri. Mungu ameachilia nafasi, tunalivunja hilo agano. Aliyekushikilia hata kama ni nani, hata kama alikuwa sahihi. Wako wengine ukuta washatolewa hadi mahali nusu, kama huko hapa ni siri yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe ni kijana ulishapeleka hadi posa mahali, unaiona 50,000 ndogo, kumbe imekushikilia. 50,000 umepeleka eti posa hii. Unajua sadaka, yani sadaka inawindwa. Toa kwa Mungu. Yaani sadaka inawindwa. Wewe ukadhani posa, kumbe umepeleka sadaka. Wakaipokea, wakatamka na maneno, wakaiweka mahali. Sasa unashangaa kumbe unamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu anasema huyu ni wangu. Wako watu mpaka walisikia sauti, wewe ni wa kwangu, wakufa na kuzikana. Mwingine akasikia sasa, huendi kokote, hata kama uende wapi, wewe ni wa kwangu. Sasa kama uko hapo unahangaika hangaika, wakati mwingine tunavunja hilo agano, alafu tutaona kile Mungu atatenda. Tunakata rufaa mbinguni. Huko majibu sahihi ndo yanatoka. Hakuna cha mtu kusema ni wa kwangu.
Amina.
Yaani wewe wa kumiliki mlevi mlevi mpagani, Mungu hatakubali. Yaani anakudai kweli kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwa sasa hivi ni kalevi kasikoeleweka. Alafu wewe unaona wewe ni wa kwangu. Hakuna kitu kama hicho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mtu wa Mungu, ndio maana tumeanza na andiko linasemaje? Waolewe na wanaume wanaowapenda. Binti aolewe na nani? Mwanaume atakayempenda yeye. Wako watu wanateseka. Dada mmoja mpaka alinipigia simu analia na amehama kanisa. Yaani ni mtumishi mmoja alimwambia, wewe hata uende wapi wewe ni wa kwangu. Mwinjilisti mmoja huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti amemwambia hata uende wapi tena Mungu atakupiga mapigo ukinikataa. Wala so mbali, ni hapa tu Tegeta hapa. Dada amenipigia simu analia. Ni rafiki yangu sana huyo dada. Mpaka so muda mrefu kuna siku akaniambia, yani alikutana na vitu vya ajabu. Akakuta yule mwinjilisti anabishana yule mmoja, yule mwinjilisti akakosea akamuita malaya yule dada. Dada yule akaanza kusema mambo yote aliyofanya guest akatangaza. Kwa mwinjilisti akaibika tena. Sababu dada kwanza alikuwa amelewa. Ndio yule mwinjilisti, yani ndo haya yametokea. Sasa unahitaji kuomba na kukataa mipango ya shetani inayoweza kumfanya mtu aanze kukumiliki. Yaani wewe uko hapa mtu wa Mungu sasa hivi ushaokoka. Kuna mtu kabla ya wokovu sawa ulitamka. Wengine mpaka walijichanja na wembe. Inawezekana hapa upo. Haya anasema yameshatokea kwa vijana. Shetani, yani upendo wa kipepo huo una nguvu sana. Unaweza ukazani sasa hapa ndo nimefika, kumbe ndo umepatikana. Sasa leo tunashughulika na agano lile ambalo linamfanya mtu kwenye ulimwengu wa roho anakumiliki, hata kama unajua au hujui. Inawezekana yuko anayekumiliki. Yuko anayekumiliki na alitangaza. Inawezekana alitangaza au anatangaza, iko namna hiyo. Kwa hiyo unaona vita sana. Kama yuko anayekumiliki, hawezi kuja mtu sahihi. Hawezi kuja. Kama unamilikiwa na jini, unaweza ukasema mimi sina sura mbaya, mimi sijui ni mbaya, wala wewe sio mbaya. Ni kwa sababu yule anayekumiliki jambo lake lina nguvu, linawafukuza watu sahihi. Linawafukuza watu sahihi. Linawafukuza watu sahihi. Unaweza kujikuta unakuwa kama yule binti mmoja alikuwa ananiambia, yani naomba uniombee. Mimi wote wanaonitongoza ni walevi. Walevi na waume za watu. Amepiga hesabu mwaka mzima wote wanaokuja walevi, waume za watu. Sasa shetani amewaachia hao waje. Mtu sahihi ameshikiliwa. Sasa anayekumiliki kwenye ulimwengu wa roho tunavunja kwa jina la Yesu, na utaona kile ambacho Mungu atatenda. Nachojua Mungu hawezi kulituma neno kwa kubahatisha. Nachojua Mungu amekusudia kitu leo. Ni leo na sio siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuingie hatua ya pili. Vunja maagano uliyoyaweka kwa njia ya uasherati. Hayo sasa ni maagano ambayo uliyaweka wewe mwenyewe. Hayo maagano tunaenda kuyavunja. Hayo maagano yanaweza kumshikilia mtu. Sijui kama tunaijua hii siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha wengi tumeokoka ukubwani, mojawapo mimi. Kwa maisha yamechanganya, tushajichanganya sana huko. Lakini kwangu mimi ilikuwa ni gharama kuanza kung'oa yale maagano. Nilianza kuambiwa hadi unamtaja mtu. Nang'oa, nafuta agano. Kila ungano kwenye ulimwengu wa kati yangu mimi na fulani, naling'oa, nalifuta kwa jina la Yesu. Unaweza kazani ni kitu kirahisi, lakini ukiona kuna mengine unaweza ukashangaa mtu anashinda, ni kwa sababu kuna neema ya Mungu iliyompeleka kwenye kuomba vitu fulani ili afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wako wengi wako kwenye maagano yanayotokana na uasherati. Kama uko hapa mwasherati, mimi nakwambia umechelewa sana. Fahamu. Lakini wewe mwenyewe unafahamu moyo wako kama wewe ni mwasherati. Unajua kuna waasherati, kuna wazinzi. Tendo wanalofanya inaitwa uzinifu. Mwasherati ni mtu gani? Mwasherati ni mwanadamu ambaye hajaingia kwenye ndoa, anapozini na mtu yeyote anaitwa mwasherati. Mzinzi ni yupi? Mzinzi ni mwanandoa anapotoka nje ya ndoa yake. Kwa kama mwasherati akikutana na mzinzi, maana yake yule anafanya uasherati, yule anafanya uzinzi. Maana yake aliye kwenye ndoa anakutana na yule ambaye yuko kwenye ndoa. Kitendo anachokifanya kinaitwa uzinifu. Kwa mzinzi na mwasherati wamekutana. Inawezekana mwasherati na mwasherati, maana yake wote waliingia kwenye ndoa, lakini dhambi wanaoifanya inatengeneza agano. Ukisoma maandiko kwa kuchunguza sana, Kuna andiko linasema hivi, mwanaume anayezini na mwanamke hana akili kabisa. Tafasiri yake maana hana akili hata moja. Yaani kama uko mzinzi kibiblia huna akili hata moja. Yaani yule chokola kichaa yule ana akili kidogo anakuzidi. Hiyo sio mimi, ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sitaki uanze kujilaumu kwa aliyotokea, lakini leo nataka tukafuta hayo maagano. Agano la uasherati. Ulijichanganya, ulidanganywa, ulilazimishwa. Ni hata kama utamsingizia shetani alikupitia, mimi sifahamu. Maana mara nyingi sio shetani, ni akili zako, ni tamaa, ni mambo ya kuiga, kutaka kuishi maisha kwenye filamu. Sasa tunavunja agano hili, ni jambo muhimu sana. Hebu angalia Ezekieli 16:58. 16:58 Ezekieli. Naomba fanyia kazi kama unahitaji kuingia kwenye ndoa yenye ushuhuda. Naomba fanyia kazi. Ezekieli 16:58. 16:58 Ezekieli, Biblia inasema hivi, mstari ule wa 58. 58, neno la Mungu linasema, umeuchukua uasherati wako na machukizo yako, asema Bwana. Umeuchukua. Kwa hiyo uasherati unaweza ukaubeba. Unachukua nini? Maana yake kile kinachotokana na uasherati, maagano ya ulimwengu wa roho ya uasherati unayabeba. Sijajua una maagano mangapi wewe, sifahamu. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia na kitabu aliandika, anadhani ni fashion, anatusimulia kitabu wako 100. Kwa furaha yake 100 ameshatembea na wanawake 100, haimsaidii lolote. Sijajua we kitabu chako wako wangapi, sifahamu. Lakini hayo maagano huwa yanawatesa watu. Hayo maagano yana madhara mengi. Madhara mojawapo ni ukaingia kwenye ndoa baada ya muda mfupi, yani huna kiu ya ndoa, humtaki mwenzi wako wa ndoa. Usizani vitu ni virahisi rahisi tu. Kuna ndoa zinakufa kwa sababu gani? Mtu wa maagano ya uasherati. Kwa hana kiu ya ndoa, ameshaingia kwenye ndoa. Ni kwa sababu tu kumbe kuna maagano yanamtesa. Hayo maagano ya uasherati yana madhara mengi sana. Si kazi yangu kuzungumza madhara mengi. Nachotaka kuambia tu kwenye maombi yako, vunja kila agano la uasherati. Tukianza kuomba, hata kama utashindwa kuomba kwa sauti, nenda hata chini, wewe anza kutamka kwamba ninavunja agano na Mwajuma, mtaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unataka kupona? Wewe mfiche Mungu uone. Kama ni binti wewe sema yule John yule, lile agano lake nalivunja.
Amina.
Maagano ya uasherati yanahitaji kuvunjwa kama unahitaji kumuona Mungu.
Amina.
Kama umepata neema ya kufahamu ninachokisema, basi Mungu akufundishe zaidi.
Amen.
Warumi linazungumza habari za kuungwa, mmeungwa, kwamba aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Wakorintho wa kwanza sura ya 6, kahaba ni mwili mmoja naye, maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 18, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Yaani hata shetani maandiko hayajakuruhusu mkimbie, lakini uzinzi na uasherati umeambiwa ukimbie. Unaweza ukajiuliza uzito wa dhambi inayotokana na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umeungwa na roho gani? Sasa yani nakwambia habari kwamba uasherati unamuunganisha mtu kipepo. Sasa wewe umeungwa na wangapi na nani? Yaani kama ni sumaku sasa, yani huku kuna chuma na huku kuna chuma, yani ndio sumaku. Huku kuna chuma, kuna chuma, maana hao ni mmeungwa na hao. Kuna mambo mengine ukihitaji kufanikiwa, naomba ifate hii kanuni. Futa hayo maagano. Futa maagano yanayotokana na uasherati, yanayotokana na uzinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema haya kwa sababu gani? Mimi niliingia gharama, wala huwa sifichi. Gharama hadi nataja watu kwamba agano kati yangu na fulani kwenye ulimwengu wa roho nalifuta. Nalifuta kwa jina la Yesu, nalifuta hilo agano. Kuna mtu amenielewa? Naomba niingie pointi ya tatu. Vunja maneno uliyojinenea ya kukufunga. Vunja maneno ambayo wewe mwenyewe ulijinenea. Hapo napo ndo wengi sana wanakwama. Naomba nianze na mfano mmoja. Tunafahamu habari za mtu anaitwa Esau.
Akiwa mtoto mdogo Esau na ndugu yake Yakobo, Esau alikataa haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Nataka chakula, mambo ya uzaliwa wa kwanza chukua, sitaki. Kinywa chake kile kile kwamba chukua, yale maneno yamemtesa miaka 28 baadaye, miaka zaidi ya 30 baadaye, yule aliyepewa uzaliwa wa kwanza akabarikiwa. Esau anaanza kulia, anatafuta kumua Yakobo, lakini neno limesimama miaka zaidi ya 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ambalo alijifunga mwenyewe kwamba sitaki kuwa mzaliwa wa kwanza, manake mimi nitabaki mzaliwa wa pili, na akawa wa pili kweli. Ingawa ni wa kwanza kuzaliwa, lakini akaamua kuikataa ile haki. Sasa wewe ulijishikilia kwa maneno gani? Nitoe tu mfano, labda wewe ni binti, maneno yako, unajua siku hizi bana hakuna wanaume waoaji. Siku hizi hakuna wanaume waoaji, ni kweli. Watakuchezea alafu hawakuoi wanaondoka. Kwa sababu wewe mwenyewe ulisema hakuna waoaji. Kwa watakao kuja wote ni wale ambao ni kuja kukuvurugia maisha yako hapo wanaondoka. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe kisindikizo chako siku hizi hakuna wanaume waoaji. Ni kijana wa kiume. Na wewe una maneno ya kwako kwamba wanawake wa siku hizi wanapenda pesa tu. Nakwambia hivi, utapata mchumba atakuchuna, uchumba unakaribia kwenye ndoa, anaondoka zake. Wako vijana wamegeuza watumwa, kama huko hapa pole. Yaani amegeuza mtumwa. Kila baada ya siku ngapi hela ya saluni. Sasa kabla hatujawa wachumba, ya saluni ulitoa wapi? Kwa hiyo nianze kuwaza, kwa hiyo kuna mahali ulikuwa unatoa au? Yaani kijana anajikuta anataabika. Ni kwa maneno kama hayo. Sasa inawezekana mtu anasema, wanawake siku hizi wanapenda pesa tu, wanapenda pesa. Sasa hao unajifunga kwa maneno kwamba umpate mpenda pesa akuchune, alafu aondoke zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwa sababu yapo. Sitasahau jambo hili. Kuna mtu mmoja alinipigia simu, ana miaka 42, mwanaume huko analia. Anasema kwa miaka 10 anatafuta mke amekosa. Kila anayemchumbia baada ya muda kabinti yako akana habari na yeye. Anajiona anastahili, yuko vizuri. Nikaanza kumuuliza kibinadamu, una tatizo lolote labda? Unajua kuna labda watu wanaangalia huyu jamaa ninavyomuona labda kuna tatizo lolote kwenye mwili. Akasema sina tatizo. Yaani nilisema kwamba labda kuna wanadamu wanaweza wakawa wanawaza hivyo kwamba hili kovu kubwa sana, hapana. Natoa mfano tu. Nikamwambia mimi sina tatizo, nimeokoka tena naishi maisha kuna hamna tatizo la namna yoyote. Lakini miaka 10 tangu ana miaka 32 anatumia kila nguvu, amezunguka hadi makanisa, ameenda hadi anawaambia watumishi, mtumishi nahitaji mwanamke. Ametumia nguvu zake imeshindikana, akili yake imeshindikana, mpaka anatuma watu. Lakini kabinti kakija kanakubali, kweli haina shida. Baada ya muda kanamwambia sitaki, sitaki, endelea na maisha yako. Kwa hiyo inafika hatua mpaka vibinti vinaanza kuongea mambo tofauti. Yaani wewe ujana wako si uchezee huko, wala hajachezea ujana, ni mtu ambaye amejitunza. Lakini kwa miaka 10 anatafuta mke. Ingekuwa watu wanagawiwa tu, ningesema ngoja nikutafutie na mimi. Ningesema ngoja nikutafutie. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikutafutie na mimi tena mtumishi wa Mungu aliye vizuri. Lakini haya mambo huwa yako hivyo. Niliwahi kuapa kwenye maisha yangu na hicho kiapo na nitakishikilia kwamba katika mambo ya mtu kumshauri wa kuingia naye kwenye ndoa sitakuja kusubutu. Yalinitokea kwa rafiki yangu mwenyewe anaitwa Baba, ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu vizuri tu. Alikuja hapa. Bala binti tena tulikuwa tunaimba naye kwaya. Binti kwa upendo ule hata ujasiri ukaondoka kumweleza binti, akanituma mimi. Nikaenda kwa sababu gani? Binti ananiamini. Yani kama wewe kabisa mimi kuamini wewe. Yani natoa majibu hapa hapa. Nikaenda kumwambia rafiki yangu kiukweli anateseka, anatamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani. Yaani katika wanawake wote duniani amekuona wewe. Binti akasema kama wewe ndo unaletea hili neno, nakubali.
Nakubali. Nikaenda kumwambia yule ndugu, ndugu alifurahi. Baada hapo mimi nikakaa pembeni mbali. Baada ya miezi mitatu ya mimi tena. Unajua nini? Yaani nimepiga hesabu. Yaani hesabu alikuwa hajazipiga kabla, amepiga wakati huu. Anasemaje, unajua nini? Yaani ubinti nimepiga hesabu, mfano rafiki zangu ndo niko natembea naye njiani. Rafiki zangu kuwatambulisha kwamba mke wangu kadogo kadogo aka, yani wakati huu kanaonekana kadogo kadogo, lakini kabla hapo kalikuwa kanamtesa moyoni kale kale kadogo. Mpaka ananituma mimi niende. Nilijisikia vibaya, akasema mimi kwa kweli nimeamua kugairi. Nikagundua kumbe kampata mwingine. Kampata mwingine na yeye akaja kuachana tena. Sasa ananieleza kitu ambacho ni kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kigumu kwamba eti mimi sasa niende tena nikafute ule uchumba. Nilitumia gharama, ilibidi nianze kwenda kisaikolojia sasa. So kiroho wala kimwili, kisaikolojia. Jambo la kwanza nimeenda nikamwambia yule binti, mnaendeleaje na mchumba wako? Tuko vizuri, tuko vizuri, mko vizuri. Lakini unamwona katulia kweli? Yaani nikamfanye binti amuone yule kijana mbaya ili binti mwenyewe agairi, kwa sababu sina ujasiri wa kumwambia umeachwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unasema ni story ya kweli sasa kabisa. Kwa hiyo nilichokifanya, niendelea vizuri. Unajua ndugu yangu siku hizi simuelewi elewi. Binti naye pale kweli siku hizi haya. Hebu chunguza bana, chunguza, inawezekana yuko sawa. Imeenda baada kaambia bana, huyu jamaa mimi nahisi yuko sawa kufa. Hebu achana naye. Mkatae. Unajua aliteseka sana ulivyomwacha, ulivyo nani? Yaani kukupata aliteseka sana. Achana naye bana. Kwa binti mwenyewe ndo akaenda akamfuata kijana, bana mimi nimeamua nigairi, baada ya kunisikiza mimi tena. Kumbe yeye alishaachwa mapema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya pale mimi nilishika mikono yangu hivi, nikasema ninaapa. Yaani hata ukinifuata kwamba ukisema fulani anafaa, nakwambia anafaa sana. Lakini maamuzi utoe, usije ukasema mtumishi fulani alinilazimisha. Hapana. Kwa sababu yule ndugu iliniumiza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo yapo. Sijajua kama ameshakukuta na wewe. Sijafahamu kama ameshakukuta. Sasa pointi yangu hasa ni hapa ambapo inasema tuwe makini. Licha tu ya kuwa makini, tuvunje maagano ambayo tulijitamkia. Misali 6:2 nadhani tunaifahamu, japo kuna andiko lingine pia la Misali nilikuwa nalitafuta hapa. Misali 6:2 inasema, Misali 6:2, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kumbe maneno ya kinywa cha mtu anaweza akamkamata. Sasa wewe umeshikiliwa na maneno gani ambayo ulijitamkia? Yaani wewe mwenyewe ulijitamkia hayo maneno, maneno gani yamekushikilia? Ulijitamkia mwenyewe hapo yamekushikilia. Sije kuwa ndo haya, siku hizi hamna waoaji. Wanaume wote mama yao mmoja. Yuko mtu mmoja alitamka hayo hayo. Alafu kuna siku ananishikisha nimwombee, alafu nikaambiwa, nikasikia sauti nasema acha. Nimwombee apate mume, alafu nikasikia sauti nasema acha. Ndio kwa mara ya kwanza nasikia sauti kwa ukali nasema acha. Nikamuuliza kuna tatizo gani? Kuna kitu hakiko sawa. Ndio akanieleza. Kumbe mwenyewe pia alishajifunga. Kwani kuolewa kitu gani? Akiwa na hasira. Sasa shetani anakuletea hasira. Kuoa kitu gani? Unaanza kulani. Nitakaa hivi hivi haina shida. Alafu baadaye unatamani kuingia kwenye ndoa, kumbe ulijifunga. Umekamatwa kwa maneno gani? Sasa leo nataka tukaombe maombi ya kufuta kila ambacho tulijikamata sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulijikamata unataka mwanamke wa aina fulani au mwanaume wa aina fulani. Lazima aje ana gari. Akija mwenye baskeli huna habari. Kama ameletwa na Mungu, kwamba lazima awe na kitu fulani fulani, awe na elimu ya degree, yani la saba simtaki. Ndugu yangu, wako wengine waliwapata hawa wenye degree, lakini yani usiku ule ule na ndoa ikafa kwa ngumi, watu wakatoka wameumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kuomba. Kwa hiyo kama ni Mungu anakupa, Mungu anakupa mtu sahihi, mtu bora.
Wakati wa maswali nahitaji uwe na maswali, andika, utauliza wakati wa maswali. Lakini wakati nataka nimalizie, halafu tuombe kwanza. Baada ya hapo, kama una swali, maswali yote kuhusu vijana, naomba tuulizane, halafu majibu tutayapata. Sidhani kama kuna swali litakosa majibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema haya tukihitaji kuomba kwamba unavunja agano la mtu ambaye anadai ni wa kwake. Wewe ni wa kwake kwenye ulimwengu wa roho, lakini unavunja maagano ambayo uliyaingia wewe kwa njia ya uasherati. Halafu unafuta maneno ambayo ulijitamkia mwenyewe yakakushikilia yakakufunga. Lakini pia ombi la mwisho ni kuomba Mungu akupe mke mwema, mume mwema. Mungu akupe huyo. Ni kwa sababu gani? Mungu anatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko wako aliyokosea, piga hesabu. Mfano, mke wa Ayubu alimshauri Ayubu vibaya, mkufuru Mungu ufe. Hiyo kilichomsaidia Ayubu, alikuwa na imani thabiti kwa Mungu. Sasa unaweza kumpata mtu ambaye pia akawa jaribu kwako. Tunafahamu Delila alikuwa agent wa shetani, yani Samson ameoa agent wa shetani kwenda kumwangamiza. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unachumbiana na kijana au binti, kumbe ni kachawi. Sasa unahitaji pia kuomba Mungu akupe, maana Mungu akikupa mke mwema mume mwema, hakuletei mchawi hata siku moja. Hakuletei ambaye atakutesa hata siku moja. Hakuletei ambaye baada ya pale kitakachofuata ni maangamizo hata siku moja. Kwa hiyo unahitaji kuomba Mungu akupe mwema. Tunafahamu dada mmoja anaitwa Abigaili, yeye aliolewa na mwanaume mpumbavu anaitwa Nabali. Nabali tafasiri yake mpumbavu. Nabali akataka mpaka asababishe Daudi na jeshi lake waangamize familia. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mpumbavu. Vipi kama unapata mtu wa namna hiyo? Lakini Mungu akikuletea mtu, anakuwa ni mtu ambaye amekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote unaowafahamu ni wazuri sana. Hakuna mtu mbaya hata huyu. Inategemea na mitazamo ya mtu. Ndio maana Mungu ametupa mitazamo tofauti. Zamani tukiwa shule ya msingi tulikuwa nimesomea kijijini, kwa hiyo magazeti yalikuwa machache. Kwa kuna magazeti yakija kuletwa yana Kiarabu kingi. Si kama tunayafahamu yale magazeti ya kufungia vitumbua na vitu vingine. Sasa kuna gazeti moja ilikuwa na picha ya wanawake pale. Tukaliweka chini. Ngoja leo tuone nani anajua kuchagua. Hebu niambieni mwanamke mzuri hapa ni upi? Tuko vijana wa kiume. Kila mmoja, huyu hapa ndo mzuri, huyu hapa ndo mzuri. Akili yangu ikasema kumbe watu wote wazuri isipokuwa mitazamo. Anayemsema mzuri wengine mpaka wanafyonza. Yaani huyu ndio umeona mzuri huyu. Alafu hata mimi niliyesema mzuri si wote waliafiki. Hata yule ambaye nikagundua kumbe watu wote wazuri isipokuwa tu mitazamo. Na ndio maana Mungu ametupa mitazamo tofauti. Wewe hapo kijana wa kiume unaweza kumwona binti fulani mzuri sana, ni kweli ni mzuri sana kuliko wote duniani, ila kwako. Sio kwamba anazidi wote dunia nzima, si kweli, ila kwako. Binti unaweza kumwona kijana mmoja ni mzuri sana, ni kweli ni mzuri, ila kwako. Kuna wengine inawezekana wa kawaida sana. Kwa hiyo watu wote ni wazuri sana, watu wote ni wa kawaida sana, ila kwa baadhi ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anayekupa amekamilika kila eneo. Inawezekana kuna baadhi ya mambo kimtazamo unaona kama amepungukiwa kwa mujibu wa wewe, lakini kama ni Mungu amemleta huyo, anatosheleza maeneo yote, atakufaa kuliko kawaida unavyozani. Namalizia na ile andiko la Mithali, nadhani tunaifahamu, 19:14. Hili andiko hadi siku ndoa yangu nafunga lilisomwa hili, nikakariri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisoma na nikatikiza na kichwa kwamba safi. Mithali 19:14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Kwa mke mwenye busara huwa watu wanapewa na Mungu. Hata mume mwenye busara mwanadamu huwa anapewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya maeneo nataka tukashughulike nayo kimaombi. Nilikuwa ninaomba mpaka nasema Mungu, hata mmoja asitoke ambaye bado kuna kizuizi. Hata mmoja. Hata kama ni vizuizi vya wazazi, hata kama ni vizuizi vya nani, kuna mtu alitamka neno, hilo neno tunalitangua kwa jina la Yesu. Kwa Kama liko agano linalokushikilia kwenye ulimwengu wa roho, unayo nafasi, hilo agano linaenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame. Nataka tukaombe kutoka haya maeneo, hata kama itakuwa ni kwa ufupi. Baada ya hapo nitaombea watu ambao watakuwa na mahitaji ya namna yoyote, hata kama uko kwenye ndoa sasa. Nachojua Mungu ameachilia uweza wake kwa sababu kuna kitu anaenda kutenda. Halafu baada hapo tukiwa tuko huru tumefunguliwa, tutaingia kwenye maswali. Utauliza maswali, majibu yatakuwepo. Ninaamini mwalimu wa kweli Roho Mtakatifu atatoa majibu, atatupa majibu. Hata kama sio mimi, atamfunulia hata mwingine, alafu majibu sahihi yatapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kumwabudu Mungu, halafu tunaenda kuomba. Tukivunja, tukiharibu haya maagano. Wako watu wengi wanateswa na maagano. Unaweza kuona jambo dogo, lakini nakwambia wako watu wengi wanateswa na maagano. Anapata mchumba, ameachana. Mtu mmoja akaniambia wachumba 9. Wachumba 9 na ameenda kuwatambulisha kwao. Anasema je, mtumishi sasa hivi mpaka naogopa. Yaani siwezi kwenda kumtambulisha mtu afu baadaye nianze kujuta. 9 anawatambulisha nyumbani kwao. Kwa kuna vizuizi kwenye ulimwengu wa roho vinavyomzuia mtu yule kuingia kwenye ndoa. Leo Mungu akuondolee vizuizi vyote, hata kama sio mwaka huu. Inawezekana wewe unasoma katika ratiba ya Mungu, hata kama ni miaka miwili ijayo unaenda kuingia kwenye ndoa bila kizuizi. Kwa sababu gani? Leo hicho kizuizi tumekiondoa na kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa wimbo wa kuabudu.